Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi wananiita Salim
Mimi naitwa Dismas.
Dismas, Muislamu Kristo.
Mimi Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Haya, injika swali tulisikie.
Mimi nilikuwa nauliza kwa nini Waislamu wanachukia, wengi wanachukia sana Wakristo?
Kwa nini Waislamu wanachukia Wakristo?
Wakristo.
Ukiona mtu ambaye anasema yeye ni Muislamu na anachukia Wakristo, maybe kitu ya kwanza hajasoma Uislamu.
Hajasoma Waislamu.
Ukiona mtu anasema yeye ni Muislamu na anachukia Wakristo, maybe kwanza hajasoma Uislamu. Kwa nini? Kwa sababu Uislamu unatuambia Qur'ani 5:82. Muonyeshe aone Qur'ani inasemaje, Qur'ani kuhusu Wakristo.
Oh, nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Mwalimu wangu, hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu, na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu
Ehe. Asante. Utaona watu ambao wako karibu kwa urafiki na Waislamu.
ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Kumbe Qur'ani yetu imetufunza wale wako karibu kwa urafiki na sisi ni wale wanaosema wao ni Wakristo.
Wakristo.
So tukiona Mkristo tunajua ako karibu kwa urafiki na Muislamu.
Muislamu.
Na ndio unaona tunatoka kwa msikiti tunakuja kukuongelesha. Hatuwezi kuja kuongelesha adui yetu, tunakuja kukuongelesha kwa sababu we ni rafiki yetu. Tumetokana kwa Adam na Hawa, na wewe sio kutaka kwako, wewe tu ni venye umetoka nje kidogo, tunakurudisha nyumbani kwa sababu dini yako ni Uislamu. So ukiona mtu anachukia Wakristo na yeye ni Muislamu, kwamba hakusoma Uislamu.
Sawa.
Sio kupenda kwake. Sikiza, tunaambiwa Wakristo ni marafiki yetu kwa sababu gani? Malizia.
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyoni na wachao Mungu, na kwa sababu wao Wakristo hawatakabari,
Yaani Mkristo hana kiburi.
wakijua haki huifuata.
Mkristo akijua ukweli huwa anafuata. Mkristo hana shida.
Hana shida.
Ni akijua tu ukweli, ni ukweli bado hajaupata. Akijua ukweli Mkristo anafuata. Na ndio unaona hata wewe sasa ukijua ukweli unasilimu.
Hiyo ni sawa. Kwa hivyo ingine nauliza hivi, naweza kuwa labda Muislamu ametembelea Wakristo kanisani na maybe ni msichana na ako na familia, mama yake na baba yake ni Waislamu.
Injika.
Unaona huyo msichana anakuja kanisani, lakini anaomba pasta, mimi nimetoka kwa familia ya Waislamu lakini sitaki wajue. Pasta anamuuliza kwa nini wasijue? Naogopa kwa sababu ni wakali, wataki nifate timu ya Wakristo. Hii inakuanga nini?
Hiyo nimeona imeenea sana. Ni njama ya watu kuwakulia Wakristo. Wakristo wasajulikana, ukimwambia tu mimi nilikuwa Muislamu, Wakristo wanakuamini sana, wanakupa sadaka nini, na wengi ndio unaona wanajifanya wachungaji, wanasema tulitoka kwa Uislamu ndio waweze kuvuna katika Ukristo, kwa sababu wasajua Ukristo ni biashara. So wanakuja kuvuna huko. Ndio unasikia anasema usiseme nyumbani kwetu, ili asijulikane kuwa anaenda huko, kwa sababu huko anakuja kuvuna kwa Ukristo.
Sasa hiyo
Huko ni kukula tu, anakuja kukula, kwa sababu asajua Wakristo ndio watu wa kudanganyika kwa wepesi.
anakuja kukula kwa wepesi.
Mkristo ukimwambia panda mbegu, sijui utaenda kesho mbinguni nini, anakuamini tu. Lakini Muislamu atakwambia hapana, kama ni kutoa sadaka, najua sadaka inafaa kupewa nani? 9:60 Qur'an. Muislamu asaelezwa.
Wanadanganywa mpaka wanakufa.
Ndio unaona Wakristo wanadanganywa mpaka wanakufa huko Shakahola, wanafunga mpaka ati wakufe waende kwa Yesu. So nao Waislamu wengine wameona hawa Wakristo hawa, ukienda huko kuwadanganya kidogo wanatoa hela.
Sawa.
Sikiza inasemaje?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, sadaka hupewa watu hawa
Sadaka hupewa watu hawa.
mafakiri na maskini na wanaozitumikia.
Tulia. Sisi tusaelezwa sadaka inapewa maskini na mafukara. Sasa ndio unaona mtu anakuja huko anakuambia ati nimekuja hapa kwa Wakristo lakini usiseme kwetu. Mbona na ni imani yake? Kama ameamini si ni imani yake?
Ni imani yake.
Na katika Uislamu tunaambiwa hakuna kulazimishiana mambo ya imani. Qur'ani 2:156. Hakuna kulazimishiana, kwa sababu wewe kuwa Muislamu sio faida yangu, ni faida yako. Mtu kuwa Muislamu ni faida yake, sio faida ya mtu mwingine, kwa sababu ni wewe unaokoa nafsi yako na moto wa Jahannam.
Na kukosa kuwa Muislamu ni hasara yako, sio hasara ya mtu mwingine, kwa sababu wewe ndio utaenda kuwekwa katika moto wa Jahannam. Sasa wewe kuwa Muislamu unajiokoa wewe mwenyewe, sio faida ya mtu mwingine, hapana. Hata mtu kutoka hapa ameenda akasali, akaswali asiri, akaswali magharib, akaswali ishai, ni faida ya nafsi yake. Na mtu kukosa kuswali ni hasara ya nafsi yake, ataenda kuwekwa katika moto wa Jahannam, ataadhibiwa yeye. Na mtu kutoa sadaka kuwapa maskini ni faida ya nafsi yake, kwa sababu tumeambiwa tibuni maradhi yenu kupitia sadaka, na Mwenyezi Mungu ametuhusia kutoa sadaka kwa wingi. Lakini kutoa sadaka hupei Mungu sadaka, unapea maskini. Unajua hapa ndio Wakristo hawajui sana, wanaambiwa atitolea Mungu, pea Mungu. Vitu yote ni ya Mungu. Mungu anahitaji nini kutoka kwako? Anahitaji usaidie maskini ambaye yuko chini ili Mungu akubariki. Na nielewa vizuri? Sikiza, hakuna kulazimishwa mtu kuwa Muislamu. Somea aone.
Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini. Uongofu umekwisha pambanuka na upotofu.
Asante.
Basi anayemkataa shetani na akamwamini Mwenyezi Mungu, bila shaka yeye ameshika kishiko chenye nguvu kisichokuwa na kuvunjika.
Unasikia, hakuna kulazimishwa mtu katika dini. Sasa sijui mbona akuje huko kwa kanisa alafu aambie ati msiseme niko huku, ni kwa sababu kuna manufaa naona anataka kuchukua kule. Na mwingine hata sio Muislamu, amejua hiyo ndio mbinu ya kuvuna katika Ukristo za maizi. Ukiamka tu useme mimi nilikuwa Muislamu, Wakristo wote wanakuamini kwa sababu Wakristo wanajuanga Waislamu wasema kweli. So anachukulia hiyo advantage.
Ndio maana unakuta kanisa ni nyingi kuliko duka.
Sawa. Sawa. Sasa niulize hivi. Kwa nini, swali lingine, kwa nini vijana Waislamu kama huyu Peter anaitwanga Bilal, warika yao hiyo mara mingi wako na mambo ya hasira sana, hata kutusi mtu ni rahisi, inakubalika?
Asante sana. Unaona, vijana wanakuwa na hasira, ni makosa. Katika Uislamu haijafunza mtu awe na makosa. Tena inatuambiaje? Na hasira itakani 16:125 Qur'an. Hasira ya kazi gani? Sikiza namna tunaelezwa na Qur'an. Na kutusi mtu ni makosa, anapata dhambi. Fai kutusi mtu, unapata dhambi. 16 Sura An-Nahl 125. Sikiza Mungu anatuambia tutumie nini? Sio hasira. Sikiza anasemaje?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Waite watu katika njia ya Mola wako kwa hekima na mawaidha mema,
Sikiza, unaambiwa uite watu kwa hekima na mawaidha mema. Teremka baba.
na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora, sio kwa kuwatukana wao,
Sikiza, Qur'ani imekataza kutukana watu. Hebu rudia asikie. Si?
sio kwa kuwatukana wao au kutukana dini yao.
Unaambiwa usitukane mtu wala usitukane dini ya mtu. Tumekatazwa ndani ya Qur'an. Ndio nikakueleza katika Waislamu kuna wale maybe hajui ndio anafanya lakini hajui. Unaona eh? So anafaa aende madarasa ajue, akijua ataacha. Na nibara vizuri, kila kitu mwanadamu hubadilika. Unaona eh? So tumeambiwa sisi si tusitukane watu wala tusitukane dini yao. Na ndio unaona siwezi hata tukana dini yako. Sio umeniambia Mkristo, nikakwambia Wakristo tunatajiwa katika Qur'ani watu wazuri.
Sawa. Kwa hivyo swali lingine ni hili. Kuna msichana alikuja kanisani kwa Kristo na ikafika kiwango ya kuoleka na kijana akamchumbia na ikakuwa ngumu sana, anasema yeye hakubaliki kuoleka kwa Wakristo. Inakubalika ama ikubaliki?
Yaani yeye ako kanisani na anasema hafai kuolewa na Wakristo.
Wakristo.
Sasa unaona anawachezea shere.
Amekuwa Mkristo.
Si unaona anawachezea shere?
Wazazi wakubali hiyo mambo.
Si goja, si unaona anawachezea shere?
Kwa nini?
Itakuwaje ni Mkristo na hataki kuolewa na Wakristo? Maana yake ule sio Mkristo, ule ni Muislamu.
Anakuja kula huko.
Kule amekuja kula. Ule sio Mkristo.
Nimeelewa.
Ule anawachezea shere kule. Kama anakujanga huko enda umwambie wewe ni mchezo unatuchezea huku.
Sasa inakubalika Wakristo wawe Waislamu ama hapana?
Ule amekuja kula tu. Hiyo ikubalike. Qur'ani 2:221. Acha nimuonyeshe. Qur'ani 2:221.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Wala msiwaoe wanawake washirikina mpaka waamini.
Asante.
Na mjakazi mwenye kuamini ni bora kuliko muungwana mshirikina, hata ingawa akakupendezeni.
Asante. Hey.
Wala msiwaoze wanaume washirikina wanawake Waislamu mpaka waamini.
Unaona? Imekatazwa, haiwezekani.
Haiwezekani. Sawa, maswali yangu imekwama hapo.
Sasa kama maswali yako yamekwama hapo, mimi na swali mbili tatu. Hapa mbele naona kuna kitu inaitwa Christmas. Hii Christmas unaweza tuelezea ni nini huwa mnasherekea? Si wewe umesema Mkristo.
Mkristo. Hii Christmas vile mimi naelewa kulingana na Christmas wanasema wanasherehekea kwa Yesu kusaliwa.
So Christmas mnasherekea Yesu kuzaliwa. Je, kuna mtu labda wanafunzi wa Yesu au Paulo, wale watu walikuja nyuma, Yesu ameondoka miaka mingi. Kuna watu katika Biblia wamewahi andikwa kuwa walisherekea kuzaliwa kwa Yesu?
Sijawahi ona.
Hujaiona. Kusherekea Krismasi unasherekea mfalme aliyeachiliwa gerezani, alikuwa amefungwa, sio Yesu kuzaliwa. Sasa wewe unasherekeanga mfungwa kuachiliwa gerezani, ukadanganywa ni Yesu kuzaliwa. 52:31 Yeremia muonyeshe aone na macho yake, aseme ni vitu yetu tumetunga. Hebu muonyeshe.
Nitasoma kama vile ilivyoandikwa mwalimu wangu. Hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda,
Ilikuwa ni mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda.
katika mwezi wa 12,
Tena ilikuwa mwezi wa 12, si ndio mnasema Disemba? Aya, sikiza, ilikuwa siku gani?
siku ya 25 ya mwezi,
Na nyinyi mnasherehekea siku ya 25.
5.
Sikiza nini ilitokea?
Evil Merodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, akamuinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani.
Ala, kumbe Krismasi ni mfalme aliyetolewa gereza.
Gerezani
Alipotolewa gerezani watu wake wakasherekea.
wakasherekea.
Na wewe Mkenya unasherekea kitu ambayo haikuhu.
Haikuhusu. Alhamdulillah.
Sijui kama unanipata.
Nimekupata vizuri sana.
So wewe umepotezwa hiyo miaka yote, unasherekea mtu kuachiliwa gerezani ukidhani ni Yesu alizaliwa. Pole lakini. Yaani unachinja kuku bure. Unasherekea mtu kuachiliwa gerezani. Ni mboga, lakini mbona usichinje leo? Lazima ati uchinje Krismasi.
Kwa nini umeweka siku nyingi hivi?
Kama Yesu kazaliwa, hajazaliwa Krismasi. 1:26 kitabu cha Luka, muonyeshe pole pole aone. 1:26.
1:26 mwalimu wangu.
Tumsaidie tu huyu Omwami. Tumsaidie Omwami. Tumsaidie tu bure.
Inasema mwalimu wangu, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu
Sikiza, mwezi wa 6 malaika Gabrieli alitumwa na Mungu akaambiwaje?
kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Jina lake kwa mwanamwali wa mbali.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliopewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Teremka.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Tazama.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu.
Mwezi wa 6 Mariamu anaambiwa atapata mimba inakaa miezi 9 kwa tumbo.
Mimba.
Bibi yako akipata mimba mwezi wa 6 atazaa mwezi wa 3 ama wa 4.
Wanne.
So kama Yesu alizaliwa, amezaliwa mwezi wa 3 ama wa 4.
Wanne.
Lakini wewe unasherehekea kiongozi aliachiliwa kutoka gerezani, mfungwa aliachiliwa kutoka gereza.
Gerezani.
So kuanzia leo hufai kusherehekea mfungwa.
Sawa.
Unaamini Biblia?
Nimeamini Biblia.
3:11 Luka, tuone kama anaiamini.
Hata tuone kama yanaamini kweli.
Tupe zawadi ambayo Biblia inasema.
3:11 mwalimu wangu akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Biblia inasema nikiwa na kanzu mbili nikupe nikikupatia kanzu ukavaa kama Biblia inavyosema, ukatembea hapa Bungoma town, watu wakakuona umevaa kanzu, watadhani Omwami amekuwa dini gani?
Moja. Muislamu.
So Biblia inakufunza uwe nani,
Nikuwe na kanzo.
na ukivaa kanzu unakuwa Muislamu, na kanisani unafanya nini?
Muislamu.
Kaislamu sinasikiza neno.
Kanisani. Na Biblia inakwambia uwe Muislamu.
Muislamu. Uvae kanzu.
Uvae kanzu uwe Muislamu. So karibu sana katika Uislamu. Muhammad unamjua?
Muhammad simjuingi.
Ai, na wewe ni ummati Muhammad na hujui Muhammad. Muonyeshe Muhammad ni nani? 48:29 Qur'an. Hebu muonyeshe ajue Muhammad ni nani. Ai, ummati Muhammad na ajui Muhammad. Hebu muonyeshe.
Muhammad. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Muhammadi sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kumbe Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Mungu.
Sasa kama ni mtume wa Mungu, je, alitumwa kwa Waluya au ametumwa kwa Wakikuyu au ametumwa kwa Waarabu peke yake? 21:107. Muonyeshe hiyo Qur'an. Umwami leo tunakusaidia bure tena.
Sawa.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Nasi hatukukutuma, hatukukuleta ila uwe rehema kwa walimwengu wote.
Piga fanusi yake.
Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Kumbe Muhammad ametumwa kwa ajili ya watu
Watu wote.
Ametumwa kwa ajili yako.
Yes.
Lakini Yesu katumwa kwa wana wa Israeli na Yesu ni Muislamu ndugu yetu pia.
Sawa.
Alikuwa akienda kwa msikiti, ni ndugu yetu Muislamu. Sijui mbona wewe unapenda kumpinga tu Yesu, utaki kwenda msikitini kama Yesu.
Si msikitini pia ni dini tu.
Ni dini lakini ya Mwenyezi Mungu.
Ya Mwenyezi Mungu.
So karibu sana katika Uislamu.
Asante.
Asante. Uko na swali lingine?
Sina swali.
Brother, swali moja akosi brother. Akosi moja. Akosi moja.
Naitwa Bernard.
Bernard, Muislamu au Mkristo?
Kristo.
Asante. Injika swali moja nilisikie.
Nauliza, kwa nini Waislamu wakikufa wanazikwa hiyo siku hiyo hiyo?
Asante. Muislamu akifa ni mambo matatu katika Uislamu yanafaa kuharakishwa. Jambo ya kwanza, mtu akitaka kuwa Muislamu anasilimishwa hapo hapo. Mtu akitaka kuoa anaozeshwa, wasije wakafanya zinaa. Na mtu akifa anaharakishwa, anazikwa siku hiyo hiyo, isipokuwa kuwe na dharura. Sasa mbona anazikwa siku hiyo hiyo? Ni kwa sababu mwili wa binadamu ulivyoumbwa na Mungu ni kwamba mtu yoyote akifariki, awe rais awe nani, mtu yoyote, mwili wake unaanza kuoza hapo hapo. Sasa tunazika mtu kabla mwili yake haijaoza kabisa. Because ukipeleka mochari lazima mtu apasuliwe hapa kwa paja, iwekwe dawa ndio aweze, kisha awekwe kwa fridge. Unaona, ili wazuie huyu mtu asioze haraka, lakini bado anaoza. Unaona eh? So ndio unaona tunazika mtu siku hiyo hiyo. Na wewe si umesema Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Na Biblia inasema mtu azikwe siku hiyo hiyo. Hebu muonyeshe hapo.
Inasema mwalimu wangu.
5:5 Matendo.
Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya.
Asante.
Vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika.
Ala, kumbe mtu akifa vijana walimchukua wakamfunga katika kitambaa inaitwa sanda, wakamchukua nje wakamzika.
Wakamzika.
Sio kuzika na sanduku na sio kuzika mtu na suti na saa. Wengine wanazika mtu mpaka na tochi. Ya kazi gani hiyo yote? Saa hii wewe nakuuliza, ungependa mtu saa hii akuletee zawadi ukiwa hai ama wakati umekufa?
Ukiwa hai.
Alafu sasa wewe ukifa ndio utaona watu hata wanatoka Nairobi, wengine wanatoka mpaka Amerika, ati wanasema usizike huyo ndugu yetu mpaka tukuje, tutanunua suti ya 30,000. Wakati uko hai labda hata hujaivaa hiyo suti. Mbona wasikuletee wakati uko hai kama wanakupenda?
Ndio maanake Biblia inasema ya kwamba mtu alizaliwa akiwa uchi na atakufa akiwa uchi.
Si ndio hiyo inafaa uondoke hivyo hivyo, tunafunga tu na kitambaa nyeupe kwa sababu kukuweka pale ukiwa hivyo hivyo hautashikika vizuri. Tunakufunga na kitambaa nyeupe inaitwa sanda, tunakuweka kaburini. Hakuna kuzikwa na nguo katika Uislamu. Lakini Ukristo ndio mtu anazikwa chupi, lazima avalishwe mshipi, lazima avalishwe trouser, lazima avalishwe socks, avalishwe kiatu mpya, na mpaka kiatu unapiga kiwi. Ni kama huko kwa mchanga kunaenda kuangaliwa na kioo.
Hiyo yote ni hasara.
Kama anaenda interview.
Alafu unaweka disco matanga, watu wanakula, mtu anakuja anachanga 50 anakula 200. Ndio unaona hata mtu anakaa mochari miaka muda mrefu.
Ni kweli.
Lete swali lingine.
Ni hiyo tu nilikuwa nayo.
Ni hiyo tu. So mbona usiwe Muislamu? Sisi tunakukaribisha uwe Muislamu. 3:19 Qur'an. Msaidie. 3:19 Qur'an.
3:19 Alkarimu. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Bila shaka dini ya haki mbele Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Tunaambiwa bila wasiwasi, dini ya ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. So wewe pia unafaa uwe Muislamu kwa sababu hiyo ndio njia peke yake Mungu anataka watu wawe katika hiyo njia. 3:102 Qur'an. 3:102 Qur'an. Tumsaidie huyu kijana omwami asije akaondoka tu hivyo hivyo bila kuelewa.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Tunaambiwa mtu asikufe isipokuwa amekuwa Muislamu.
Muislamu.
Kila mwanadamu atakufa, mimi nitakufa, wewe utakufa, yeyote unayemuona atakufa siku yake ikifika. Lakini Mungu anatuambia mtu yote asikufe asipokuwa amekuwa Muislamu.
Muislamu.
Sasa wewe kinachokuzuia kuwa Muislamu ni nini?
Unajua shida ni nilizaliwa Kiukristo. Sasa nikafuata mienendo ya Ukristo.
Asante. So wewe ni innocent inheritor, au kuwa unajua ulizaliwa katika sehemu ambayo sio nzuri, inafaa urudi katika njia ya haki ambayo Mwenyezi Mungu anapendelea wanadamu wawe. Sikiza Qur'an nasemaje 270.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Sisi hatukuambii ufuate wazazi wetu wala hatukuambii utufuate sisi, tunakwambia aje? Sikiza.
Na wanapoambiwa fuateni aliyowateremsha Mwenyezi Mungu,
Sisi tunakuambia ufuate aliyoteremsha Mungu, sio sisi ufuate sisi, ufuate yale Mungu ameteremsha.
usema bali tutafuata yale tuliyokuta nayo baba zetu.
Asante.
Je, hata kama baba zao walikuwa hawafahamu chochote wala hawakuongoka, bado watafuata tu.
Unaambiwa labda wazazi wako hawakujua ukweli, wewe utaendelea kuwafuata? Na wewe Mungu amekujalia umejua ukweli,
Akakupa akili pia.
na Mungu amekupa akili, hajakuumba kama hayawani. So dini ya Uislamu ndio dini yako, Muhammad ndio mtume wako. Mungu ambaye anafaa kuabudiwa ni Mungu mmoja, sio wawili au watatu. So tunakukaribisha katika Uislamu. Unaswali msikiti yoyote ambayo unaiona, hakuna uzito katika Uislamu. Unaanza kusoma, unafanya kazi yako kuanzia saa 11 ama kuanzia saa 1 mpaka saa 2 unasomeshwa hapa msikiti tena for free. Unajua ukweli mahali ulipo, unaanza kumwabudu Mola wako. Tangu ulipoumbwa haujaiabudu Mungu, kwa sababu kuabudu Mungu mpaka upeleke uso wako chini. Lakini we ni innocent inheritor. Na angalia, Mungu ametutoa mahali alipotutoa, akatuleta katika mji wa Bungoma na akakujalia wewe ukuje hapa na uulize swali. Hii yote si coincidence, ni Mungu amepanga. Kwa sababu alikuwa anataka wewe mja wake siku ya kiyama usiende kusema hukujua Uislamu mahali popote. Manake Mungu hadhurumu nafsi.
Kweli.
Na ya ziada ungependa kujiunga kuwa Muislamu, na hakuna kulazimishwa na mtu, ni kupenda kwako. Kama hutaki is up to you. Kama unataka ahlan wa sahlan, nafasi
Hiyo mpaka nifikirie kwanza.
mpaka ufikirie. So karibu sana, wala usiwe na wasiwasi, sawa? Karibu sana, sisi tuko area inshallah.
Ben.
Ben, Muislamu ama Mkristo?
Mkristo.
Mkristo. Asante sana. Sisi Waislamu tunatembea kisha tunapenda sana Wakristo muwe Waislamu. Na sijui kama usaiona Qur'ani. Muhammad unamjua vizuri?
Huwa namsikia
Unamsikia kama nani Muhammad?
kama mtume wa Yesu.
Muhammad sio mtume wa Yesu. 48:29 Qur'an. Muhammad sio mtume wa Yesu. Sikiza, ni mtume wa nani? Sikiza, Muhammad ni mtume wa nani?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Na umuonyeshe kabisa aone.
Hebu kwanza zugusa hapa kwa sababu watu huwa wanadanganywa kwamba ukigusa Qur'ani unakuwa wazimu.
Muonyeshe kabisa.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa
Ni wapi? 29 hapo.
Oh, hapa 29
29 ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad tunaambiwa ni mtume wa nani?
wa Mwenyezi Mungu.
Yesu sio Mungu. Yesu ni nabii wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni Muislamu ndugu yetu. Yesu ni Muislamu ndugu yetu. Alikuwa akienda msikitini ninavyoenda msikitini, lakini alikuwa ni kiongozi kwa msikiti. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Muhammad ni Muislamu ndugu yangu.
Kwa sababu na yeye ni kiongozi wa umma huu, ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini katumwa kwa ajili ya watu wote.
Nakusikia.
Yesu Muislamu pia ndugu yetu, Muhammad Muislamu ndugu yetu, Ibrahimu pia ni Muislamu ndugu yetu.
Oh, pia Ibrahimu ni Muislamu.
Hata akina Musa, akina Daudi, akina Sulemani, Yusuf, Isaka,
Ibrahimu ni Muislamu, Musa pia ni Muislamu, Suleimani, manabii wote ni Waislamu. Hakuna nabii alikuwa nje ya Uislamu, kwa sababu Mungu ni mmoja, hawezi kuleta dini mbili duniani. Mungu akiwa ni mmoja, njia yake ni moja ameleta. Ukiona njia ya pili ni ya yule muovu ambaye anapoteza watu. 626 Qur'an.
hata Adam pia alikuwa ni Muislamu.
626 Qur'an.
626 mwalimu wangu.
Naam.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu,
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
yaani Uislamu ndio njia ya Mungu iliyonyooka, haina kona kona, iko straight. Katika Uislamu iko straight, kila mtu akiingia kwa msikiti ako level moja. Leo akija governor na ni Muislamu aingie kwa msikiti, hakuna ati kutafutiwa sehemu ya mbele, anakaa pale, amepata watu wamefika. Kama msikiti imejaa, anaswali pale nyuma. Lakini kanisani akija MCA, wale maskini wanaumushwa pale mbele, MCA akae pale kwa sababu anajulikana atatoa mfuko nzuri. Lakini katika hata ukiwa rais unakaa huko nje, umepata nafasi. Kwa nini? Kwa Mungu tuko katika level moja. Aliye bora kuliko wengine kwa Mungu ni yule ambaye ni mcha Mungu zaidi, na anayejua mcha Mungu ni Mungu. Sisi hatuwezi jua. Leo tunaweza ona mtu mzuri kwa muonekano wake, lakini ni mwovu. Tunaweza ona mtu kama ni mbaya, kumbe ni mzuri, anaenda anafanya swala zake usiku, anatubu kwa Mungu. So anayejua mcha Mungu ni Mungu. Sisi hatuwezi hukumu mtu, kazi yetu ni kufikisha. Anipata eh?
Nakupata sana.
Na nyinyi katika kanisani, manake naona mnaenda huko kanisani na nini na nini. Je, kuna nabii mmoja katika manabii, kwa mfano Yesu, miaka yote aliishi duniani, kuna wakati hata mmoja aliingia kanisani Yesu?
Sema tusione haya.
Yesu aliingia kanisani, alihubiri katika sinagogi.
Sinagogi ni nyumba gani?
Ni kanisa.
Hebu tuiulize Biblia. Biblia 4:14 kitabu cha Luka, tuone Biblia inasema sinagogi nyumba gani? Si umeniambia tusome? Kusoma sio vibaya. 4:14.
Nitasoma kama ilivyoandikwa mwalimu wangu. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Kumbe hata ilikuwa ni desturi yake, anaingia kwa sinagogi.
Kwa sinagogi.
Sinagogi nini? Tuonyeshe katika kamusi ya Biblia. Biblia inasema sinagogi nini?
Sinagogi.
Msikiti wa Wayahudi.
Ala. Kumbe inafaa na wewe uwe unaenda wapi? Unaona sasa mwami umeanza kuelewa. Unaona umeanza kuelewa. So mimi na wewe inafaa tuende kwa msikiti.
Kwa msikiti.
Sasa unakwama wapi? Mbona hutaki kufuata hao manabii?
Wanazidi kumpinga Yesu tu.
Sikiza tena Biblia inasemaje? 3:11 Luka. Tumsaidie mwami. Si umeniambia ni teacher. Sikiza teacher.
3:11 mwalimu wangu. Akawajibu akiwaambia,
Biblia inasema akawajibu akiwaambia,
mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Biblia inaniambia nikiwa na kanzu mbili nikupe kama huna nini?
Kanzu.
Wewe uko na kanzu?
Sina.
Nikikupa kanzu ukavaa ukatembea hapa Bungoma, watu watadhani umekuwa dini gani?
Muislamu.
So Biblia inakufunza uwe Muislamu
Muislamu.
na unakwama wapi?
Bado uko huko tu.
Unakwama wapi?
Ni sawa na mwenye ako na nguo.
Unakwama wapi?
Niko njiani, niko njiani.
Uko njiani. Haya, kuja brother. Kuja brother. Sasa brother, njoo. Haya, njoo ya mwisho basi unisaidie. Kuna kitu nasikia Disemba hii. Ni nini watu wanasherehekea hii Disemba?
Sikukuu.
Sikukuu inaitwaje hii?
Krismasi.
Krismasi. Krismasi ni nini?
Uzaliwa wa Yesu Kristo.
Je, kuna mahali katika Biblia inaandika Krismasi ni kuzaliwa kwa Yesu? Si wewe ni Mkristo hiyo miaka yote.
Je, umewahi enda ukafundishwa maybe katika Sunday school ukaambiwa Biblia inasema Yesu alizaliwa 25 December? Iko
Wamesherehekea hiyo sikukuu miaka yote hii.
ne miaka mingi tangu ukiwa kijana.
Haya, pengine mniambie.
Kusherekea Krismasi ni kusherekea mfalme aliachiliwa gerezani, sio kuzaliwa kwa Yesu. Imeandikwa wapi? 52:31 ya Yeremia.
Inasema mwalimu wangu, hata ikawa katika mwaka 37 wa kuhamishwa kwake Yehoakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12,
Sikiza, mwezi wa 12 ndio mnaita Disemba.
siku ya 25 ya mwezi,
Tena ni 25th December. Nini kilichotokea?
Evil Merodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, akamuinua kichwa chake Yehoakini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani.
Kumbe 25th December ni mtu aliyetolewa gereza,
Gerezani.
na wewe unatuambia ni kuzaliwa kwa yeye. Tumalize hii, anakuja tu sasa, maliza sambusa ukuje. Kama Yesu kazaliwa, sikiza, atakuwa amezaliwa mwezi gani? 1:26 kitabu cha Luka. Hapa ndio hamfunzwi. Lao mungefunzwa na wachungaji mungekuwa vizuri, lakini hamfunzwi.
Alafu tena ufanye hayo mahesabu.
Ufanye mahesabu. Sikiza, analetewa habari.
Inasema 1:26 Luka, mwezi wa 6, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu
Kwenda jina lake kwa mwanamwali, tumeambiwa ni mwezi wa 6. Sikiza nini kilichotokea.
wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliopewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Salamu hii
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
usiogope. Kwa nini?
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu.
Na jina lake. So mwezi wa 6 ndio Mariamu anaambiwa atachukua nini?
Mimba.
Sasa wewe ukiwa na bibi yako akachukua mimba mwezi wa 6, atazaa mwezi gani?
Watatu.
Mwezi wa 3. Sasa Disemba ilitokea wapi wakati hijaandikwa? Sawa eh? Haya, wacha tumsikie kijana. Karibu hapa.
Sisi wenyewe kwa wenyewe binadamu.
Karibu hapa, karibu hapa kwanza. Usiwe na haraka hapa, unaenda mbali wapi? Mimi wananiita Salim Joseph, Muislamu, Mkristo.
Joseph Alayosore Kristo.
Mkristo. Injika swali yako.
Sisi wenyewe kwa wenyewe tunaoishi saa hizi, umenielewa? Mimi nimezaliwa mwaka wa 1987, si ni kweli? Na ni tarehe 20 mwezi wa 3, si ni kweli? Umenielewa?
87 wewe kijana, mimi 83.
Ngoja, sawa. Sasa ninapofanya birthday yangu kama hii mwaka, umenielewa? Tarehe 20 mwezi wa 3, si ni mwaka 2025. Sasa ndio vile vile Christmas iko. Yesu alizaliwa kama sisi hatuko, tujazaliwa.
Asante. Sasa kama kabisa
Tumefundishwa kwamba tuko na tunasherekea kwa ajili ya kuzaliwa kwake Yesu. Hata sasa hivi tumesimama, Yesu amezaliwa.
hatuna shida.
Umenielewa?
Shida yangu ni moja. Ili ufundishe, si lazima hiyo kitu hiyo imeandikwa mahali, kwa sababu huwezi fundishwa mambo ya kichwa kama ya Shakahola. Shakahola alifundisha watu mambo ya kichwa wafunge mpaka wakufe. Sasa wewe ili usherekee kuzaliwa kwa Yesu, si Biblia lazima ingenakili Yesu amezaliwa Christmas 25 December? Au mlitoa wapi hiyo idea? Mbona msherekee Januari? Mbona mkaifix December? Mlitoa wapi hiyo idea? Wakati wanafunzi wa Yesu 12, unawajua wanafunzi wa Yesu?
Najua wachache.
Asante. Wanafunzi wa Yesu maisha yao waliishi duniani, wamewahi sherekea Krismasi?
Enzi zile za Yesu mambo na Krismasi haikukua.
Sema tu usiwe na
Asante. Na wakati Paulo alikuja akakaa duniani, Paulo akawafunza wale aliyefunza. Paulo alisherekea Krismasi?
Sasa mpaka sasa mmefundishwa. Mmefundishwa sasa mkajua.
Sasa hakuna shida.
Sababu yale enzi za zamani
Mlifundishwa kutoka kitabu gani ambayo inasema Yesu alizaliwa Krismasi?
na Biblia.
Sehemu gani sasa? Saidie.
andiko gani kaka?
Andiko gani inasema watu washerekee Krismasi?
Biblia ndio hii hapa.
Hapo sasa ndio tunataka.
Wewe ulisoma nikiwa hapo nyuma nikikula nini sambusa.
Tumeambiwa mahali nimesoma.
Alizaliwa mwaka gani? Ndio turudi mkasema tunasherehekea Sijui mfungwa mgani mwenye atafunguliwa. Nimesikia ukisoma ukiwa hapo.
25th December imenakiliwa na imeandikwa katika Biblia, ni mfungwa aliachiliwa, alikuwa ni mfalme, alitolewa gerezani. 52:31 Yeremia. Sio kuzaliwa kwa Yesu.
Sasa hatusherekei huyo Yesu.
Mnasherekea nani? Wapi imeandikwa Yesu amezaliwa 25th December?
Ameandikwa wapi?
Kwa sababu haufai kupatia Biblia imani. Wewe unafaa kusoma Biblia ikupe imani cha Biblia.
Sasa unajua kitabu hiki kinakufafanua, umenielewa? Kuna vitabu inafafanuliwa kuhusu Biblia, umenielewa?
Oh, so Wakristo hawafuati Biblia, kuna vitabu vingine.
So huwezi chukua tafsiri ya Biblia useme yani ni kama unaandikia mtu mtihani, sasa hajaelewa ataujibu. Kuna vitabu inaweza jibu hiyo mambo.
Haina shida. Ni kitabu gani na inaitwaje? Tuende tukaitafute kwa maktaba.
Sina hapa kwa sasa.
Oh, so hata wewe huijui.
Sasa siku nyingine tukikutana naenda kuzitafuta nitakupatia.
Kwa hivyo hata nyumbani kwako hauna
Oh, asante. So hata wewe hujui hicho kitabu.
Niko na Biblia.
Asante.
Naenda
Au usiende mbali, karibia hapa.
hicho kingine huna.
gani?
Karibia hapa.
Hicho kingine ambacho
Nitaenda kanisani kutafuta na hata ninunue, hata kama lazima nunuliwa Katoliki.
Amesema hana, anaenda kutafuta, anaenda kanisani kutafuta. Haina shida. Wewe unaenda kanisa gani?
Unajua ndio hii.
Katoliki. Katoliki eh? Asante. Tulia tu, usiwe na wasiwasi.
uko na pressure kaka.
Nyinyi Katoliki, kuna mtu ako pale Vatican. Mnamuita nani?
Pope.
Pope. Kwa jina ya Kiswahili mnamuitaje?
Eh?
Kwa jina ya Kiswahili Pope ni Kizungu.
Ah, mimi namjua kama Pope.
Hiyo ni Kizungu. Kwa Kiswahili mnamuita Baba Mtakatifu.
Pope. Mimi namjua Baba Mtakatifu.
Ule ni mtakatifu.
Sasa unajua naweza kuambia hivi.
Au ni kwa sababu ni mzungu?
Kwa sababu aitwe mtakatifu, yeye ndio mkubwa la dhehebu la Katoliki. Umenielewa? Na yeye hajawahi oa.
Asante. Wacha tu, asante.
Umenielewa? Yeye hajawahi ingiza kwa mambo ya dunia. Yeye anafundisha neno la Mungu na kuelekeza. Hata Katoliki yenyewe kuna wale wanapotea, lakini anarudisha anasema, umenielewa?
Asante. Hakuna shida, wala sitaki hao wanapotea. Wewe ndio nataka. Wewe umeniambia ule anaitwa Baba Mtakatifu. Tuulize Yesu, je, Yesu, tuulize Yesu, je, Yesu kuna mtu anafaa kuitwa baba hapa duniani?
Next Jesus.
23:9 kitabu cha Mathayo.
Kwani mtoto wako akikuita baba ni makosa?
Ngoja kidogo. Hiyo sio makosa kwa sababu nimemzaa.
Na sisi tukiwa kanisani tunaita Pope Baba Mtakatifu, kwa maana yeye ndio mkubwa wetu next to Jesus. Ni makosa?
Hakuna shida, tuulize Biblia.
Ah.
23:9. Usiondoke wewe.
Mimi niko hapa
Ah, sitaki ukae hapa, nataka hapa.
Sasa hakuna haja kusimama hapo. Simama hapa.
23:9.
Si, kwa sababu si tuko hapa, simama hapa tu.
23:9. Tumsaidie 23:9. Usiondoke, tulia hapa 23:9.
Usikimbie, usikimbie.
Usikimbie.
Ah, inasema mwalimu wangu,
Yesu anatuambiaje 23:9?
wala msimwite mtu baba duniani,
Yesu anasema wala msimuite mtu baba duniani. Ni mambo ya baba wa kiroho. Usiite mtu baba duniani. Kwa nini?
maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
Ambaye yuko wapi? Ala, kumbe Yesu anasema baba yetu ni mmoja ambaye yuko wapi?
wa mbinguni.
Lakini wewe uko na babako ako pale va?
Ngoja, hatusemi kwamba yeye akiitwa baba ati Mungu amemkufuru.
Na Yesu amekataza,
Hapana, anafuata Biblia kwamba
amekufuru. Biblia ndio imesema usiite mtu baba dunia.
katika ufalme wa dunia si Mungu ndiye alileta
Mungu ameleta.
ufalme wa dunia kikanisa ama presidential ama vikao yote paka kwa mguru. Si Mungu ndiye ameweka hizo vikao?
Ndio nataka nikuonyeshe.
Kanisa.
Yesu amesema, Mungu hajaleta.
Na
Yesu amesema tusiite mtu baba duniani. So hatuwezi kuenda kinyume na vitabu.
kwa hivyo mtoto wako asikuite wewe baba.
Kuna tofauti ya baba mzazi na baba wa kiimani. Yesu anazungumzia baba wa kiimani, ndio anatuambia baba yetu ni mmoja ambaye ni Mungu.
Kwa hivyo mimi nauliza wewe, kiongozi wa dini yenu wewe unamuita aje?
So ni makosa kumuita ule mzee pale baba. Anaitwa hivi 16:120 Qur'an. Tulia hapa.
Mimi niko hapa siendi, ninauliza
Na unaonekana wewe ni mkakamavu kukimbia.
16, sitaki uhepe. 16:120.
Unaweza kukimbia sana wewe.
Kwanza huyu Mkatoliki, zamani mimi nilikuwa Mkatoliki. Takwambia kilichonitoa huko.
sasa, niulize wewe, wangoja
16:120. Umeniuliza hivi, nyinyi Waislamu mnaita kiongozi wenu nani?
ngoja wasome. Mimi nauliza wewe, mimi nauliza
Kaka, usikonde, usikonde kaka.
Mtolee.
wewe,
Usikonde. Usikonde kaka. Ah, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Hakika Ibrahimu alikuwa imamu.
Sisi tunaita kiongozi wa msikiti imamu. Ndio anaitangwa imamu, imamu wa msikiti wa Jamia.
haki Ibrahimu alikuwa
Hakika Ibrahimu alikuwa imamu.
Hakika
So Ibrahimu alikuwa ni kiongozi wa msikiti, alikuwa akiitwa imamu na ndio alikuwa kiongozi wa msikiti, ndio
Ibrahimu baba wa imani.
Ibrahimu ni Muislamu bwana.
amejenga msikiti ambao uko Maka. Lakini kabla tujafika huko, niko hapa kwa Katoliki kwa sababu nilikuwa pale. Zamani nikiwa kwa Katoliki kulikuwa na sanamu. Siku hizi ziko ama mlitoa?
Sasa ukisema sanamu namaanisha?
Namaanisha kulikuwa na sanamu ambayo mchongo imechongwa ya Yesu, ingine ya Mariamu, ambayo ni sanamu ya binadamu. Iko ama haiko?
Nauliza wewe, uko na pesa kwa mfuko?
Pesa niko nayo.
Sio sanamu?
Ya pesa nitakuja. Nitakuja ya pesa.
Wewe unaangalia tu ile, uangalie pesa.
Nauliza kwanza ile ya naangalia ile kwa sababu ina makosa fulani.
Hii pesa yenye tunatumia hii ni sanamu hii.
Ya pesa nakuja. Hakuna shida, tulia, tulia hapa kabisa.
Sasa ukiniambia sio sanamu hiyo ni mali. Hiyo ni sanamu.
Mwache nimpeleke pole pole pale kanisani, ndio nataka utufunze, bado sanamu iko ama hakuna?
Hiyo ni mali. Mbona wewe unasema ile sanamu na pesa ni sanamu? Na pesa ndio inafanya kila kitu duniani.
21 Kutoka, 21 Kutoka.
Mbona wewe usiseme sisitumii hata pesa?
Ndio nakueleza hivi.
Sasa unajua wewe na hiyo ndio pesa imeweka pale.
Usiende mbali, usiende mbali, usiende mbali. 21. 21 Kutoka, Biblia inasemaje?
Usifiche kama bangi kaka.
21 Kutoka. Yaani Mkatoliki huyu. 21 Kutoka.
Wamenishika hapa wakina imamu.
Tujakushika.
Huyu ndio kati ama imamu.
Mimi kwanza ni maamuma. Imamu yuko amesoma. Imamu akisimama hapa anaangusha vitu. Mimi ni mwanafunzi. Sikiza Biblia inasemaje 21, Mungu anasemaje?
Inasema mwalimu wangu, Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Teremka.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Pesa haina sanamu ya kuchonga, ni picha imewekwa, lakini naambiwa usijifanyie sanamu ya kuchonga. Sasa Katoliki mmejichongea sanamu wakati Mungu amekataza katika maandiko, na ndio unaona hizi kanisa zingine waliondoa sanamu. Mbona hizi kanisa zingine hawana?
Na wanafanya haki. Wanafanya haki.
Kwa kufanya haki tutakuja, lakini waliondoa kwanza hii sanamu.
Hawa waliondoa, sikatai. Unajua utakapoondoa kitu ujue kwamba hakuna mahali utatembea kwa dunia Mungu na ukose. Nimekuuliza wanafanya haki.
Kwa kufanya haki sijajua, sijaenda kwao, nitajua, tutakuja kwao, nitajua kwao.
Dunia imeharibika sababu gani? Sababu ya kuwa kiburi duniani.
Kwanza tumalizane na wewe. Hakuna kiburi iko.
Wako na kiburi.
Nani hao wako na kiburi?
Njia za shortcut hawa wenye unasema hawa.
Asante. Hao nasema hakuna shida.
Unajua wameharibu dunia. Wameharibu mpaka sasa misingi ya familia unaona inayumba yumba. Unaona?
Asante.
Watu wamekataa kuishi maisha yenye wazee walikuwa wanaishi, wanaenda na njia zao.
Asante. Lakini sanamu imekataa.
Sasa sio mimi unaniona na sanamu, mimi naendanga ibada.
Si wewe unaenda Katoliki?
Mimi ni Mkatoliki, mimi nafuata neno la Mungu.
So unaenda pale lakini kuna sanamu pa?
Wewe nataka niulize, wewe unaweza nipata na rozari, lakini kwa sasa sina. Tunaona sina.
Mimi hata sina shida na rozari yako.
Ngoja.
Nauliza ile sanamu iko pale.
Ngoja. Mimi naweza kuwa na rozari, inamaanisha kwamba mimi ni Mkristo, si kweli? Mkristo, si kweli? Na wewe hii ni kilemba uko naye. Ni tofauti na kilemba.
Mimi niko na kanzu.
Kilemba tunaongelea kilemba.
Hii ni kofia, hii sio kilemba. Kilemba iko.
Kanzu ni sawa, hata mimi naweza vaa kanzu.
Unavanga?
Hata Wakristo wanavaa kanzu.
Lakini tumekatazwa usiende mahali kuna sanaa.
Sasa sanamu gani?
10:14 wa Korinto wa kwanza. Umsaidie huyu. Sanamu ni makosa, utaenda kuchomwa. Mungu anakataza. Na ni Biblia inakataza.
Sasa mimi nina nini duniani yenye Mungu ananichoma?
Wewe ni kwa sababu unaenda kufanya ibada sehemu kuna sanamu na Mungu amekataza. Shida sio wewe.
Sasa ni kama wewe.
Sikiza inasemaje?
Ninataka niulize wewe. Ngoja wacha wasome.
Inasema kwa ajili ya hayo wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu.
10:14. Kwa ajili ya hayo Unaambiwa ukiona sehemu kuna sanamu kimbia. So Katoliki nilipoona sanamu nikakimbia, wewe ukabaki.
Wewe unaendelea kung'ang'ania kukaa huko.
Nataka nikupatie mfano. Umesema Mungu atanichoma sababu ya masanamu haya. Mimi naye naenda ibada sababu ya Mungu.
Mungu amekataza sehemu kuna sanamu.
Ngoja.
Sasa wewe unaenda kinyume na Mungu.
Naenda, wewe ungesema ndio. Wewe mimi naenda ibada ya Mungu pale kanisa.
Sio ibada ya Mungu. Ibada ya Mungu sikiza, ibada ya Mungu haifanywi sehemu kuna sanamu.
Wewe ungesema ndio. Nataka nikupe mfano. Una mtoto mdogo, umenielewa?
Mungu amekataza.
Una mtoto mdogo, si umenielewa?
Naam.
Anatambaa ama anaanza kutembea, si ni kweli?
Naam.
Na wewe ukatoka kule na mayai ama maziwa kwa jagi ukaweka kwa meza, na unapata mtoto anamwaga, utamchapa ama utajihukumu wewe mwenyewe?
Naam. Naam.
Tena kununua mengine, si ni maziwa sio sanamu.
Asante. Tulia. Mtoto akiwa mdogo kama anamwaga maziwa unamchuna ili kesho yake ajue ni makosa, kwa sababu ndio unaona tukiwa wadogo tulichapwa na walimu ili tujue chenye tunafanya ni makosa.
Sasa mimi
Na hata katika dini tunaambiwa watoto wakifika miaka iko wachapeni ili wajue hii ni makosa. Kwa sababu tulia, nakutaka nikuelezee pole pole tu, si umeniuliza mambo ya watoto.
nataka nikuombe hivi. Wewe unasema mamu, nataka nikuombe hivi. Una miaka ngapi?
Mimi miaka ambayo niko nayo 40 na kitu.
Na Mungu ndiye amekulinda, si ni kweli?
Hata wewe Mungu amekulinda.
Na mahali huko unaridhika kwamba
Ulipoingia huyu popo ameingia ameitoa. Sasa utatoaje kitu kama ilikuwa ya kweli? That means ametoa sala ya Maria mjuzi. Popo amesema ilikosewa. Wanakuita nani?
Naitwa Eliud.
Eh?
Naitwa Eliud.
Eliud.
Alikuwa anakuangalia ili usiangushe nini bidhaa
Muislamu Mkristo?
Mkristo.
yote.
Mkristo. Ainjika swali moja nisikie.
Sina swali, nilikuwa tu hapa naangalia.
Una swali. Tunaelimishana sisi Waislamu, hatupingani, tunaelimishana. Na kuelimishana unaweza kuona kitu nachokuambia kama nakupinga, lakini sikupingi na kueleza ukweli mahali upo. Kwa mfano, wewe unatoanga sadaka.
Mimi natoa sadaka.
Asante. Ukitoa sadaka unapea nani?
Sadaka inaenda kanisani.
Unapeleka kanisani.
Ehe.
Je, kuna mahali katika Biblia inasema sadaka ipelekwe kanisani? Sehemu gani?
Nimesahau kidogo lakini
Umesahau. Sasa sikiza, Yesu aliambia tajiri akiuza mali anafaa apee nani? Sikiza 18:18 Luka.
ngoja kwanza nikwambie penye nimesahau exactly penye iko kwa Biblia, lakini naweza quote hiyo maneno. Inasema leteni
Unafaa kupea watu.
Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema,
Aliuliza Yesu akisema,
Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele?
anauliza arithi uzima wa?
milele.
Sikiza aliambiwaje?
Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja,
Kwanza hakuna mtu aliyemwema isipokuwa ni mmoja, naye ni nani?
naye ndiye Mungu.
Unaona, sisi wanadamu wote tunafanya dhambi. Sikiza habari.
Wazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Akasema, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu aliposikia hayo alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado. Viuze ulivyo navyo vyote ukawagawanyie maskini.
Ala, Yesu anasema tajiri akiuza kitu apatie nani?
Maskini.
So sadaka inafaa kupewa maskini,
Maskini.
na maskini unaanza nyumbani. Hauwezi kupeleka nduthi alafu Sunday unapelekea mchungaji ambaye anatembea na Range Rover. Itakuwa akili yako iendi vizuri.
Si mchungaji.
Inafaa tulia. Ukipeleka pale nani anakula?
Inafanya kazi ya kanisa, hakuna mtu anakula.
Kazi gani? Kazi gani specific?
Inaweza jenga kanisa.
Kwani kanisa mnajenga kila Sunday, kila Sunday, kila Sunday? Sisi msikiti tulijenga miaka mingi. Hauwezi kujenga kila Sunday, kila Sunday. Kwani kanisa ishangi?
Kuna renovations. Ni kama nyinyi hamfanyii renovation.
Renovation mnafanya kila Sunday, kila Sunday.
Si kila Sunday. Kuna makaa ya mic. Hii mic inatumia makaa. Kuna
Kwani mko watu wangapi kwa kanisa?
tuko around 50.
50, kila mtu akitoa elfu elfu, hiyo inakuwa 50,000.
50. Lakini hawezi toa, hawezi toa.
50,000 na
Uchumi ni mbaya.
wewe unatoanga ngapi? Wewe unatoanga ngapi?
Sasa siwezi kuambia.
Sasa sikiza, sisi katika Uislamu tunaambiwa sadaka inapewa maskini na hauwezi kupeleka kwa mtu kabla hujaangalia kwenu nyumbani.
Sasa nyinyi hamtoi sadaka.
Sasa tunatoa 9:60 Qur'ani tunatoa, lakini tunapea maskini, hatupei tajiri. Sikiza inasemaje?
Lakini mna
Tunapeanga maskini. Tunaangalia mtu amerarukiwa na nguo, tunampatia sadaka, anaenda ananunua nguo. Tunaangalia mtu nyumba yake inaanguka, anajengewa hiyo nyumba. Hiyo ndio sadaka inayotakikana. Mtu ana njaa anapewa. Lakini sio upatie mtu anatembea na Range Rover na wewe unatembea miguu.
Huwezi kupeleka ndugu pesa wakati ndugu yako analala njaa na watoto wake.
Wewe unatembea na nduthi wakati ndugu yako amelala njaa.
obvious kama
Charity begins at home.
ndugu yangu hawezi kuwa amelala njaa, nimemuona tu na nisimsaidie.
Oh, 9:60 inasemaje?
Hey.
Oh, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sadaka hupewa watu hawa mafakiri na maskini.
Sasa katika Qur'ani tumeambiwa sadaka inakuliwa na mafakiri na maskini. Fakiri ni mtu ambaye hajui kesho atapata nini, ndio anapewa na maskini.
Haya, sasa tuende hiyo maandiko ingine yenye hiyo Malaki sasa.
3:10 wa Malaki, wala haijasema nini
Alafu mnielezee sasa hapo.
vizuri tena sana. 3:10 Malaki.
3:10 Malaki nasema, leteni zaka kamili ghalani,
Sikiza, garani ni store. Garani, uleteni zaka kamili garani.
ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni.
Asante. So unaambiwa upeleke zaka zako ghalani mwa nyumba ya Mungu. Ukipeleka pale, wale wana ambao wako na njaa ndio waweze kuchukua wakule.
Si ndio tunafanya hivyo Wakristo?
Ah, baba, unajua unajua hakuna shida, hakuna shida.
Tunafanya hivyo. Hapana, kuna store ya kanisa.
Wewe unaenda kanisa gani?
Mimi kanisa yangu inaitwa Kingslight.
Kings Rice. Unataka kuambia ngoja, hakuna shida.
Kuna store.
Mko na store. So watu wa Bungoma wale ambao ni maskini, kesho wakija huko wanakuja wanachukua tu bila kuulizwa na mtu. Na usidanganye, Mungu anakuona.
Watapata, lakini hawezi pewa yote. Kuna wenye wanaweza pata, lakini si wote.
Wanaweza pata. Sasa kama mnafanya hivyo hivyo ni vizuri. Mnafaa kuwa mnawasaidia maskini, hiyo inakubalika. Hiyo haina shida. Lakini sio uwe wewe unapata shilingi 3,000 unaenda kupatia mtu ambaye ana uwezo. Hiyo itakuwa ni mchezo. Unikuta kama unachota maji kwa mtungi unamwaga kwa bahari. Lakini kama mnaposaidia maskini, nyinyi mko right. Hakuna shida. Swali lingine uko nayo?
Mchungaji afanye kazi, mchungaji afanye kazi.
Sasa mimi niendelee penye niko.
Yesu alikuwa akienda hiyo Kings of nini?
Yesu hakuwa na kanisa.
Sasa kama Yesu hakuwa na kanisa, tujifunze kwangu, tujifunze kwa ye.
Tunajifunza kwa Yesu.
Asante. Yesu ambaye hakuwa na kanisa. Kama Yesu hakuwa na kanisa na mimi na wewe hatufai kuwa na kanisa.
Bwana mfuata nani?
Mimi namfuata Yesu.
Sasa utamfuataje Yesu kwa kanisa wakati hakuenda kwa kanisa kaka? Si unaona unampinga?
Haya, nikuulize swali.
Leta.
Kanisa ya Yesu inaitwaje?
4:16 Luka. Ndio hiyo iko, inaitwa na iko na jina yake.
Mambo ndio kama hayo.
Mimi siwezi kupa mambo ya kichwa, nakupa mambo yameandikwa.
Nitasoma kama ilivyoandikwa mwalimu wangu.
Na wewe usiende swali yako naitaka.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho,
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao,
Alikuwa anafundisha katika masinagogi yao.
Sinagogi.
Malizia,
akitukuzwa na watu wote.
teremka
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
na siku Kumbe Yesu alikuwa anaenda kwa sinagogi.
Anafundisha, si umeona anatembea akifundisha kwa masinagogi.
Alikuwa kawaida yake. Nikisema desturi ni kawaida. So kawaida ya Yesu alikuwa akienda kwa sinagogi.
Sinagogi anatembea akifundisha.
Sinagogi ni nini?
Sinagogi ni kanisa.
Asante. Uliza Biblia hapo nyuma. Biblia inasema sinagogi ni nini? Msomee asikie.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Walioandika Biblia wametuambia msipatiwe tatizo. Sinagogi ni msikiti.
Hii ni Biblia gani?
Hebu muonyeshe tu Bible Publishers wa Kenya ndio wameandika maandiko matakatifu.
Nitatembea na yangu ndo sasa nijue venye pia mimi naweza jitetea.
Oh, so kuna ingine umeona hii uelewi eh?
Nitatembea na yangu.
Haya, karibu. Wewe wanakuitaje?
Mimi naitwa Geoffrey.
Joyfrey. Asante sana. Joyfrey, una swali ungependa kuwauliza Waislamu?
Mimi nilikuwa nitaka nifahamu upande ya kufunga.
Nataka kujua kufunga. Hatufungi kama Shakahola. Shakahola walijaribu kufunga wakakufa. Sawa? Tunafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni. Sawa? Ikifika jioni unafuturu. Unaona, kwa sababu binadamu mwili wake kuna figo. Hizi figo zikikosa maji zinakufa. Na ndio unaona wale watu wa Shakahola wamekufa kwa sababu ya figo ku drain maji. Unaona? Tunafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni. Sawa eh?
Sasa ndio nilikuwa nataka kujua.
Aya, Qur'ani 2:183.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Enyi mlioamini, mmelazimishwa kufunga saumu kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kumcha Mungu.
Unasikia eh? Tumeambiwa tunafunga kwa ajili ya kumcha Mungu. Na kufunga sio kujitesa, ni kusafisha tumbo yako. Unafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni. Very simple. Tangu usikie Waislamu wanafunga, usisikie Waislamu ati wamekufa kwa sababu ya kufunga?
Sijawahi sikia.
Kwa sababu tunafunga kwa amri ya Mungu, hatufunge kwa kichwa yetu.
Nimeshukuru.
Karibu katika msikiti. Kinachokuzuia kuwa Muislamu nini?
Hakuna, lazima tupeanane humu duniani.
Kwa nini usikuwe Muislamu saa hii?
Nimeshukuru.
Uko tayari kuwa Muislamu na utaendelea kuuza vitu vyako? Uko tayari kuwa Muislamu?
Siko tayari kwa sasa.
Asante. So karibu sana, ukiwa tayari sisi tuko hapa, sawa? Na ukiwa na swali lingine utauliza, sawa? Haya, karibu sana. Haya, karibu sana.
Cleophas.
Cleophas. Haya, injika swali tulisikie.
Mimi sina swali, nimekufuatilizia kwa muda mwingi sana programu zako. Naona zinajenga imani
Asante sana. Na ni kweli, kwa sababu ile kitu tunafanya, kuna Wakristo wengi hawajatuelewa. Huwa tunawatoa katika minyororo ya ujahilia. Kwa nini? Kwa sababu umesema unaitwa nani?
Cleophas.
Cleophas. Cleophas, angalia saa hii unapiga kazi yako hapa ili upate riziki. Alafu kuna mtu amekaa chini anakuambia umletee fungu la kumi katika hii kazi yako, wakati hata labda ile riziki unapata haitoshi familia yako. Unaona? So hiyo ni kudhulumiwa, unadhulumiwa. Inafaa kutoa sadaka, inaruhusiwa, lakini sio kulazimishwa. Unatoa kwa hiari yako, wakati umeona niko nayo nataka nitoe, na alafu haupei kila mtu sadaka, wanapewa wale wanyonge, wale maskini, watu ambao wana shida fulani, unawatatulia hiyo shida. Unanipata vizuri? Na fungu la kumi, hakuna kitu inaitwa fungu la kumi, inaitwa zaka. Inatolewa mwaka mara moja katika Uislamu, na inatolewa na matajiri wale ambao wako na mali, wanapea maskini kuwatoa katika umaskini. Dini isiwe ni minyororo ya kukushika. Hapana, ati unaandikiwa mpaka deni. Hapana. Hiyo sasa ati kama hujalipa huwezi ukazikwa, hakuna.
Na kama hujalipa huwezi ukazikwa.
Katika Uislamu mtu akifa hata akiwa ako na deni ya mtu, kwa mfano nilikuwa nakudai na ulikuwa unanidai na nikafa, ukakuja katika hiyo mazishi ukasema huyu nilikuwa namdai, Waislamu wana haki wa kuchanga walipe hiyo deni, wakulipe hiyo deni. Unaona, sio lazima ati familia yako iambiwe lazima mlipe, na labda hawana uwezo. Unanipata vizuri? So Uislamu ndio dini ambayo imewatoa watu katika giza kuwaleta katika nuru. Dini sio mahali ya kunyanyaswa watu. Dini ni mahali ya kuwajenga watu kiroho na kimaisha. Unanipata vizuri? Na ndio unaona Muislamu anaambiwa akioa alafu akaweka familia yake na njaa atapata dhambi. Anafaa kufanya kazi alishe familia yake. Hiyo ni jihadi tosha, ni ibada. Unanipata vizuri eh? Na tumekuja leo kwa ajili ya hii 14:1 Qur'an. Tukusaidie. Manake wewe umesema unatufuatilia sana kwa TikTok, pia utufuatilie kwa YouTube ukiandika Asante sana.
Sasa YouTube kwanza.
Sikiza habari.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Alif Lam Ra. Hiki ni kitabu tulichokiteremsha kwako ili watoe watu katika giza wapeleke katika nuru.
So Qur'an imekuja kuwatoa watu katika giza kuwapeleka katika nuru. Giza gani? Giza ya watu walikuwa hawajielewi. Kwa mfano, leo mimi nimefariki. Kuna haja gani wakati nimefariki ndio watu wanasema tutanunua sanduku ya 300,000, tutanunua suti? Mbona wakati niko hai usiniletee hiyo kitu kama ulikuwa unanipenda? Unaona? Uislamu unasema kama mtu ako hai, mpatie ile kitu kama unampenda, sio wakati ati amekufa ndio unataka kuonyesha watu ati nilikuwa napenda huyu mtu. Hapana. Unaona? Hata mamako au babako unapata baraka zake wakati ako hai. Pili, hauwezi kusema ati mchungaji wako ana baraka kuliko mamako na babako. Hiyo ni uongo. Aliyekubeba kwa tumbo ni mamako, aliyekutoa haja ni mamako, babako naye ameenda kutafuta riziki. Unafaa kuomba wakufanyie dua wazazi wako. Nyinyi mnakimbia kwa mchungaji, wala sichukii mchungaji, lakini mnawatekeleza wazazi, wakati wazazi ndio wako na baraka kubwa. Wako na baraka kubwa, wafanyie ihsani wazazi wako, ndio wako na baraka kubwa. Sikiza Qur'an inatuambiaje? Sura Ankabut kuhusiana na wazazi 29 baba. Sura Ankabut nianzie 13. Tumfunze tu kidogo huyu fan wetu aweze kujua mambo labda hakuwa anajua. Najua labda ameambiwa pokea mingi, pokea hakuna. Wazazi wapatie kitu, wazazi wakufanyie dua, mambo yako yatafunguka, hata kazi yako itafunguka.
29.
29 nianzie 13. Sura Ankabut na umuonyeshe aone Qur'an.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
Na hakika wataibeba mizigo yao.
Sura Ankabut 13 29 13 31 13, kweli sio Ankabut, 31 13.
Anawakumbusha Lukumani alipomwambia mwanawe na aliyakuwa anampa nasiha, ewe mwanangu, usimshirikishe Mwenyezi Mungu, maana shirki ndio dhuluma kubwa.
Teremka. Kwanza Mungu ni mmoja, usimshirikishe.
Na tumemuhusia mwanadamu kuwafanyia ihsani wazazi wake.
Teremka.
Mama yake ameichukua mimba yake kwa udhaifu juu ya udhaifu, Na kumnyonyesha na kuja kumwachisha kunyonya katika miaka 2, ya kwamba unishukuru mimi na wazazi wako.
Unasikia, ukimshukuru Mungu pia wazazi wako wafanyie ihsani. Umeelewa? Ndio mafunzo ya Uislamu. Sasa wewe unakwama wapi kuwa Muislamu?
Mimi nimeishi Mombasa, nimekufuatilizia sana na ile mahubiri ya shehe fulani kutoka Kongo. Inanifurahisha sana ni venye ameiva, yaani ameshika hii mafundisho kwa akili yani. Anazilinganisha kweli.
Sasa wewe mwenyewe unakwama wapi?
Alafu na ule jamaa anaitwa Zakir, si jamaa anaitwa
Zakir Naik.
Huyo huyo. Alafu kuna mmoja kutoka Zimbabwe.
Kuna mwingine anaitwa Kisede. Wako wengi.
Amewahi kuja Mombasa huyo.
Sasa
Analinganisha mpaka unaona yani mambo bayana.
kabisa. Na ndio ukweli namna ulivyo.
Kipi ambacho kinasababisha sio Muislamu na
Kipi kinakuzuia pia wewe tujue kwa leo labda?
Mazingira pia.
Oh, mazingira ni kweli. Sasa katika mazingira usiogope. Unapokuwa Muislamu unaiokoa nafsi yako na moto wa Jahannam. Na labda wewe ukiwa Muislamu ndio itakuwa kisababu ya wenzio kuwa Waislamu, ya mke wako na nini, ndio mazingira yawe mazuri, hata wazazi wako because wataona umechange, kwa sababu Uislamu ni kuchange. Kama ulikuwa unagonga kidogo kapombe nini unaacha, ulikuwa unafanya fanya hivi unaacha, mpaka mke wako ataona huyu kabadilika. Mamako ataona huyu kabadilika. So wewe unaweza tengeneza hiyo mazingira ukayabadilisha wewe mwenyewe. So usiogope mazingira. Mazingira unaweza ukayabadilisha wewe mwenyewe, kwa sababu mazingira yanabadilishwa na watu. Watu wakiamua kuwa wema, wakijibadilisha, mazingira nayo yanabadilika. Kwa sababu Mungu kuna kitu anatuambia katika Qur'an. Qur'ani 3:85.
Oh, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Na yeyote anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu,
basi haitakubaliwa kwake, naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
asante. Mungu anasema usikufe kama wewe si Muislamu, kwa sababu ukienda kule akhera utakuwa miongoni mwa wenye hasara kubwa kabisa. Leo unaangalia mazingira, lakini wacha nikuibie siri moja. Leo ukiondoka, kwa sababu hata mimi nitaondoka siku moja, kila mtu mwanadamu ataondoka, na wewe umeona hata watu wakubwa wakubwa hapa Kenya wakiondoka, unapata kila mtu anaondoka. Nikisema wakubwa sio kusema Mungu ama nini, hapana, nasema viongozi kama hawa wa siasa nini, umewaona wengine wanafariki na nini. Ukiondoka ujue maisha yataendelea, hakuna kitu kitasimama. Watakuomboleza watu wachache, watalia watu wachache, na ukiisha mwezi mbili mwezi tatu huko kaburini unasaulika na watu. So kile kitakachokusaidia ni kile wewe umetanguliza mbele ya Mungu. So wewe jiangalie nafsi yako kabla hujaangalia nafsi za hao wengine. Kwanza uinusuru nafsi yako, alafu hao wengine utawanusuru pole pole.
Ni kweli.
Kama umeishi Mombasa, labda umeonaona na tabia, na tabia haziwezi kukufanya usiwe Muislamu. Hapana, kuna Muislamu anateleza, kuna Muislamu anafanya mazuri. Binadamu ni binadamu.
Uislamu uko perfect.
Binadamu na tabia zake.
So mtu anafaa kufuata mienendo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Qur'ani inasema namna gani, Sunna inasema namna gani, hiyo ndio unafuata. Lakini mwanadamu anateleza, na akiteleza kuna mlango wa tauba, na uweze hukumia mtu moto kabla hajakufa, kwa sababu wewe sio Mungu. Anayejua ni Mungu. Huyo mtu anaweza fanya makosa kisha akatubia kwa Mungu. So tunakukaribisha katika Uislamu.
Nashukuru.
Unasemaje? Bado unafikiria fikiria? Hatuwezi kukulazimisha mpaka roho yako ikinai ikubali yenyewe.
Lakini mimi natamani siku moja yani niweze pia yani nisome niweze kujua vile namna ya kulinganisha hii mambo yani.
Unatamani eh? Inakuwa rahisi sana, inakuwa vizuri sana.
Sambaza hiyo injili.
Kwanza kila kitu kina mwanzo wake. Manake nimeona unafuatilia sana wahubiri wengi wa Kiislamu.
Unaweza unamalizia mpaka unaweza kuwa confused.
Hakuna confuse. Wale wahubiri wa Kiislamu hawawezi kukuconfuse.
Yani katika hii muktadha yani unaweza sema sasa penye niko ni kama sivyo vipi?
Mahali huko si pazuri. Hiyo hatuwezi kukudanganya. Mahali huko katika Ukristo sio pazuri. Inafaa uhame na mapema uwe Muislamu. Hapo hatuwezi kukudanganya. Maanake uko katika ukingo wa motoni. Na nikisema ukingo wa motoni ni kwamba ukisukumwa utaingia motoni, maanake ukifa katika hiyo njia unaenda pabaya, lakini ukiwa kufa katika njia ya Uislamu unakuwa uko katika salama. Unakuwa katika miongoni mwa minna alfaizin kifa kwa Muislamu.
Na siku ya mtu haijulikani.
Na siku ya mtu haijulikani, unaondoka yoyote. Sawa eh? So wewe fikiria, usiwe na wasiwasi, fuatilia pia. Usiache kufuatilia. Pia fanya research na ufanye research.
Tafiti pia huwa nazifanya, sinakwambia nafuatilia mpaka na Mazinge Tanzania, yani wanaongea vitu zingine zina make sense kweli.
Kabisa. Sasa wewe ukipata hizo point, fanya research yako mpaka wakati moyo wako umekinai, basi uwe Muislamu.
Kusema kweli wanafuatilizia, nalinganisha hadi unaona ni kama kuna kitu wanasema.
Sio kama kuna kitu wanasema wale vidume wanafanya kazi ya dawa, sio mchezo. Sisi wanafunzi wale wamepiga kazi miaka na miaka. So karibu wewe, we fuatilia na usikufe moyo. Lakini ukiwa na swali yoyote unaweza ukapata contact zangu hapo, ukanipigia ukauliza, au ukauliza mwalimu yoyote wa Kiislamu atakujibu.
Lakini za tamani nikajiunga niweze kusoma, yani kucompare, yani na hiyo kusoma tu yani
Haina shida. Sasa wewe iko nafasi iko.
kusoma hiyo religion.
Sasa kabisa. Na ndio mzuri
Juu nimegundua tunaangamia juu hatuna knowledge, hatusomi sana.
kabisa. Watu wanapotea kwa sababu hawasomi. Na ndio unaona kuna watu wanachukulia advantage kwa wale watu ambao hawajasoma. Hiyo ndio shida. La wewe ungeingia katika hiyo dini alafu usome, unakuwa uko bright, huwezi danganywa na mtu. Yeah. Na ndio unaona katika Uislamu kusoma inakuwa ni mandatory.
Sababu kitu inanipiga challenge, kuna wale maustadi wengine, kuna mwingine anakaa asili ya Kisomali hivi hapo Nairobi, wanapiga dawa fulani na hapo Nairobi, ameelewa Bible ndani na nje.
Unajua unazungumzia Sheikh Ibrahim Abdullahi, ndio huyo.
Ni huyo. Hata kuna mwingine wa Nigeria na kuna mwingine wa Nigeria naishi US.
Wazee wetu katika dawa hao.
Yaani analinganisha mpaka na wana wa nafaa nikuwe pia kama yeye yani.
Kabisa, mashallah. Unatamani kuwa watu wema.
Kuna kitabu ambayo ukiletewa aya zote walimu wanatoanga utazipata kwa hiyo kitabu.
So kesho
Qurani za Biblia. Wewe utachukua namba yetu.
kesho upate hiyo kitabu for free. Tutakupatia hiyo kitabu ambazo kiko na hizo aya za Biblia na Qur'ani na hizo mada, Mungu mmoja, kila kitu. Kesho tunaanza mkutano hapa inshallah. Oh, ni hapa eh? Tutaweka hapa inshallah kesho. Ni hapa tutaweka kesho speaker,
Kanisa inakujanga Jumapili hapa.
hakuna shida. Tutaweka kesho hapa. Tukiweka kesho, wewe hiyo kitabu tukumbushe, tunakupatia for free, sawa eh? Tutakuwa inshallah biidhnillah, Allah akitujalia utapata for free. So karibu sana katika Uislamu na uendelee kufanya research, sawa eh?
Wanunue Qurani na
Na uendelee kufanya research, sawa eh? Karibu sana.
hiyo kitabu.
Ukinizawadia sina uwezo wa.